Sema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu imesafiri salama kutoka Shinyanga mpaka Mbeya. Na kwa ujumla 100% wachezaji wetu tumesafiri nao kutoka Shinyanga mpaka Mbeya wako katika hali nzuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Ukirudi nyuma kuhusu swali lako la rekodi, rekodi haichezi, mpira unachezwa leo siku husika. Kwamba ukisema mpira unachezwa kwa rekodi, kwa sababu wakati huo JKT inapoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ilikuwa ina mwalimu mwingine, wachezaji wengine, siku nyingine. Kwa hiyo na kesho tunaenda katika siku nyingine, wachezaji wengine, mwalimu mwingine. JKT ni ile ile kama taasisi ambayo tunakwenda kushindania pointi 3 dhidi ya Tanzania Prisons. Tunaiamini Tanzania Prisons ni timu nzuri, inafundishwa na mwalimu mzuri na wachezaji ambao wanajitolea kwa ujumla wao. Lakini pia na sisi nasi tunahitaji alama hizo kwa sababu malengo ya klabu yetu ni kumaliza katika nafasi 4 za juu. Hasa timu haiwezi kumaliza katika nafasi 4 za juu ikiwa inatupa pointi katika mchezo wowote. Ili timu iweze kuingia katika ushindani, lazima iweze kukusanya alama katika kila mchezo ambao uko mbele yake ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Hali ya vijana ikoje sasa kwa ujumla, kiushindani, kiufundi, kisaikolojia, ndani na nje ya uwanja, kwa namna unavyowaona vijana wako?
Kwa namna ambavyo tumewatazama Tanzania Prisons ni timu ambayo ni timu inahitaji ushindani. Hali kadhalika mwalimu wao ni mwalimu ambaye anatengeneza timu yake katika mazingira ya ushindani. Na sisi tumejiandaa kwa ajili ya hilo. Ninaamini vijana wetu kwa namna tulivyoandaa watashindana kwa ajili ya timu yao JKT Tanzania na watashindana kwa mpango ambao tumeupanga dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini yote kwa yote tunasema mpango, mtu aliyeingia na mpango mzuri ndiye atakayeweza kuchukua pointi 3 katika siku yetu ya kesho.
Kuna mchezaji ambaye pengine kwenye kikosi chako kwenye first 11 anaweza kukosekana kwenye game ya kesho kwa sababu yoyote, kadi, pengine majeruhi?
Sisi kwa maana first 11 tumesajili wachezaji 25, wachezaji ambao tutawakosa ni wachezaji wawili tu, Deus Cosmas Okoyo na Elia Asheli ambao wana majeruhi. Lakini kwa maana first 11 ni mchezo husika ndio unatengeneza first 11. Hatuna first 11 kama JKT. Tunaenda kucheza na nani na mchezo huu wa mchezo husika unahitaji nini? Basi wale wachezaji ambao wanakwenda kucheza mchezo huo ni kutokana na maelekezo ambayo tumewapa kutokana na mchezo husika.
Ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama katika jiji hili. Pili, sisi kama sisi tumetoka huko kwa ajili ya kuja kupambania alama tatu, ndio kitu ambacho kipo katika akili yetu na ndio kazi ambayo tumetumwa kwa ajili ya kuja kuitekeleza. Kwa hiyo wachezaji wote kama kusema mwalimu, majeraha ni wachache, wengine wote wako sawa. Kwa hiyo siku ya kesho tutaonyesha mchezo mzuri na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu awe upande wetu. Kwanza hapo ni kurekebishe nchi hizo unazosema hatukupoteza tena mechi. Tumesuluhu, tumeshinda. Kwa hiyo mpaka sasa tupo katika winning mentality. Kwa hiyo mechi ya kesho tunaendelea pale tulipoishia katika mechi iliyopita.